Mama alikataa nifanye kazi Yanga, ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe. Ali Kamwe anasema mama hakutaka nifanye kazi Yanga. Msemaji wa Yanga Ali Kamwe amefunguka, mama yake mzazi hakutaka afanye kazi ya kuwa msemaji wa Yanga. Pia ameeleza ni jinsi alivyopata nafasi ya kufanya kazi kwenye timu ya Yanga. Kwa mujibu wa Ali Kamwe anadai kwamba yeye aliweza kuandika makala pekee yake inayohusu Yanga, lakini wakati Yanga ikiwa bado ina maafisa habari, yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa jirani zaidi na maafisa habari, ndio maana ikawa ni rahisi kupata kazi. Lakini anadai kwamba wakati anataka kufanya kazi Yanga, basi alimshirikisha mama yake, na ndipo mama yake akadai kwamba hawezi kupata nafasi hiyo kwa kuwa nafasi hiyo inahitaji watu ambao ni wana uzoefu kidogo. Hivyo kwa ameshapata uzoefu kwa watu, kwa wasemaji tofauti tofauti, hivyo ikawa ni rahisi kupenyeza na kupata nafasi hiyo. Upande wake Ali Kamwe anadai kwamba yeye haoni shida kufanya kazi Yanga, ila anachofurahia ni mafanikio na hataki kumshawishi mtu ahamie Yanga kwa kuwa yeye yupo, kwa sababu kesho akiwa hayupo huyo mtu atashindwa, ataondoka kwa kuwa alimpenda mtu. Hivyo mashabiki wote wanatakiwa waipende kwanza timu na ndipo baada ya hapo wampende mtu ili siku ikitokea ameondoka yeye kunako klabu hiyo, mtu aendelee kubakia pale, ila sio kuondoka kwa kuwa kuna mtu ambaye alikuwa anapendwa na mashabiki au na wadau wengine. Ndio maana baada ya kuondoka na wao wakafanya nini? Wakaondoka.